Ni kwamba mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2022 majira ya saa 7:45 za mchana kwenye eneo hili la Pipeline hapa wilaya ya Mbeya vijijini katika barabara kuu ya Mbeya kuelekea mkoa wa Njombe, gari lenye usajili namba T 391 AFT Scania iliyokuwa inaendeshwa na dereva Ahmed Omari Muba. Huyu ana umri wa miaka 25 na ni mkazi wa Dar es Salaam. Hii ni mali ya Makata Hussein au Kibacha, mkazi wa Tabata, Dar es Salaam. Ilikuwa inatokea Kongo ikiwa inaelekea Dar es Salaam. Hii iligonga gari la serikali za mitaa SM 14279 Toyota Land Cruiser Prado iliyokuwa ikiendeshwa na Alex Mtabika. Huyu ana umri wa miaka 48 na ni dereva wa halmashauri ya wilaya ya Igunga. Na katika gari hilo kulikuwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo ya Igunga anaitwa Fatuma Omari Latu. Huyu ana umri wa miaka 44 na ni mkurugenzi wa hiyo halmashauri ya Igunga mkoani Tabora. Kwa hiyo kulikuwa na abiria wawili katika hilo gari. Hili gari nililolisema lilikosa uelekeo baada ya kugongwa, likagonga nyuma ya gari lingine ambalo ni lori ambalo lilikuwa linatoka Tunduma tenka lililokuwa limekwisha shusha mafuta namba T 823 DKT na tera lake 610 CFH Howo. Ni tenka ili ilikuwa tupu na ni kampuni ya Lake Oil iliyokuwa inaendeshwa na Amadi Almasi au Athmani mwenye umri wa miaka 29 na ni mkazi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kugongwa na yenyewe likakosa uelekeo likaingia pembeni. Baadaye hili gari ambalo nimelitaja hapo awali lililokuwa liko nyuma iliweza pia kwenda kugonga gari nyingine ambayo ni gari namba PE 7097 na tera lake PE 7078 aina ya Iveco la nchini Malawi lililokuwa linaendeshwa na Peter Amani Jali mwenye umri wa miaka 50 na ni mkazi wa Lilongwe nchini Malawi. Hili lilikuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea Malawi likiwa na mafuta aina ya petroli. Kwa hiyo liliweza kusababisha kifo cha, katika tukio hili imesababishwa majeruhi lakini na vifo vya watu watatu. Maana kwamba Alex Mtabika ambaye ni dereva wa gari la SM 14279 la halmashauri ya Igunga, Fatma Omari Latu ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri hiyo ya Igunga, pamoja na Shafii Saidi mwenye umri wa miaka 27 ambaye alikuwa ni msaidizi katika hilo gari lililokuwa likitoka Tunduma kuelekea Dar es Salaam, hiyo aina ya Scania. Kwa hiyo chanzo cha ajali hii ni kwamba ni uzembe wa madereva wetu ambao tumekuwa tukikemea sana hivi vitendo vya uzembe barabarani ambavyo vinasababisha maafa, uharibifu wa vyombo pamoja na kuleta majeruhi, kuwapa majeruhi watu wengi ambao wanasafiri katika barabara hii. Kwa hiyo uzembe huu ni kwamba dereva wa gari la halmashauri alikuwa kwenye msafara wa magari madogo ambayo yalikuwa yamekwisha ruhusiwa kama tulivyokwisha pewa utaratibu huo au kama tulivyokwisha weka utaratibu huo kwamba magari madogo ndio yapite katika yapite kwanza, alafu magari makubwa yasiingie kwa kuchanganyana na magari mengine makubwa. Yeye alikwisha ruhusiwa, lakini hapa katikati akaingia kufanya shughuli zingine. Inasemekana alikuwa ananunua bidhaa. Tuna bidhaa hapo kwenye soko letu. Kwa hiyo magari yalikuwa yamekwisha ruhusiwa sasa ilikuwa ni magari makubwa. Yeye alisimamishwa, lakini kwa sababu alikuwa anawahi basi akaamua kuondoka kwenda kule. Sasa akawa amelipita ile lori ambalo nimelitaja, akawa katikati ya lori hilo Lake Oil pamoja na hili lingine ambalo lilikuwa natoka Tunduma. Hili kwa sababu walikuwa wote mwendo kasi na kutokuzingatia haya masharti ambayo tumepewa au ambayo tumewapa, ndio ajali kama hii ikatokea. Kwa hiyo niseme tu ni uzembe wa madereva na kutozingatia taratibu hizi ambazo tunazitoa sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya, lakini pia na maelekezo ambayo yanatolewa na viongozi mbalimbali wa kitaifa, lakini pia na mkoa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunavyoongea, dereva wa hili lori tunaye, tunamshikilia huyu Ahmed Omari Muba tunamshikilia na tunafanya uchunguzi, lakini pia kuangalia hali yake ya afya kwanza. Hapo baada hapo tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu hakupenda naye kuzingatia taratibu za uendeshaji.
Sehemu kama hii ya mteremko huwezi kwenda mwendo wa kasi kama huo. Kwa hiyo kama angekuwa makini na yeye asingeweza kusababisha ajali kama hii ya kugonga magari matatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo niseme, ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kuwahabarisha madereva wote wanaotumia vyombo vya moto wahakikishe kwamba pindi tunapowazuia sisi jeshi la polisi, basi wahakikishe na wao wanazingatia na wanatii. Wasipotii madhara yake yanakuwa makubwa. Lakini kuanzia sasa hivi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya tumeweka utaratibu ambao tumeshauriana na kamati ya usalama ya mkoa chini ya mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba hapa tulipo sasa gari zitaanza kupita huku. Gari ndogo zitaelekezwa zipite wapi na gari kubwa zitaelekezwa zipite wapi. Kwa hiyo atakaye kaidi kule chini tutakuwa tumeweka tena askari wetu. Huyu huko atatoa taarifa kwamba gari fulani haikusimama, tutamkamata na tutachukua hatua kali. Kwa hiyo nilikuwa naomba na nyinyi mtoe wito kwa hao madereva watambue kwamba sisi tunahitaji kujua kwamba hili eneo si korofi sana kama tunavyodhania, isipokuwa tu ni utii wa sheria bila shuruti ndio unaotakiwa hapo. Kama tutafanya hivyo kwa pamoja, basi tutazuia ajali kwa kiasi kikubwa, na nafikiri kuanzia leo tumuombe Mwenyezi Mungu wawe ambao wanapita kwenye eneo hili wazingatie sana maelekezo yetu sisi jeshi la polisi, na tutakuwa wakali kwenye eneo hilo. Na hapa kuanzia leo kutakuwa na askari baada tu ya maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo mimi mwenyewe pamoja na askari wenzangu tutaweka nguvu kubwa ili muone kwamba ili swala la spidi kwenye maeneo haya, swala la kusimamishwa alafu hutaki kutii, kwa kweli tutawaomba hata wenzetu wenye wanaotoa haki, yani kwa maana ya mahakama, tuungane nao katika vita hii ya kudhibiti hao madereva wazembe na wasiotii sheria za usalama barabarani.